Karibu sana mtazamaji wa Bongo Headlines. Jina langu naitwa Dickson George, lakini nipo na Juma kwa ajili ya kuzungumza michezo. Juma, asalamu alaikum.
Wa alaikum salaam wa barakatuh. Vipi ndugu yangu?
Ndugu yangu, unahesabu fedha hizo ni za kwangu?
Bwana, mkorosho huu sio wa kwangu. Nimetoa lambilambi yangu kidogo hapo, kuna matatizo ya ndugu yetu hapo. Hii ndio change yangu. Unajua tunaishi kijamii. Umeona ba ya.
Jambo jema.
Ya, sahihi.
Juma, turudi kwenye michezo.
Ndio.
Juma, kama nikikuuliza quality ya Young Africans ya msimu ulioisha na msimu huu, wewe jibu lako ni lipi? Imepanda au grafu imeshuka?
Kwa kumwogopa Mungu na kuongea ukweli na uhalisia, kwa sababu mpira ni mchezo wa wazi. Mpira ni mchezo ambao unaonekana, kila mtu anaufahamu. Ukiangalia quality ya Yanga ile tulikuwa tunaangalia, unakunywa kahawa na una uhakika. Sijui umeelewa eh? Imeshuka.
Quality imeshuka.
Shuka, umeona bana. Yaani kwa maana Yanga ile ambayo tunampiga Kaizer Chiefs goli 4 na umati unashangilia, alafu wao wenyewe wanasaruti. Tumeshuka shehe wangu. Hiyo no doubt, umeona bana. Sasa hivi Yanga tunacheza yani unabana korodani mpaka game inaisha. Sijazoea Yanga hiyo. Kwa hiyo ukiuhalisia Yanga imeshuka. Hiyo hata kumuuliza mtoto mdogo, umeona bana. Japo tunaongoza ligi, umeona bana, tuna namba moja. Tunapata matokeo ya kwa meno sana. Kwa hiyo tumeshuka, no doubt.
Na hapo unaposema Yanga wameshuka, unakuwa unaungana na Maxi Mpia Nzengeli, naye pia amekiri wazi kwamba kiwango cha Young Africans kimeshuka. Pengine mchezaji ukimsikia anasema hivyo, nini ambacho kinakuja kichwani hasa kwa wewe shabiki?
Ameongea ukweli. Ameongea ukweli ambao haupingiki, kwa sababu yule kijana kwanza ni mcha Mungu na kaongea kwa kumuogopa Mungu. Ukiangalia nikaongea kwa feeling ya uhalisia, kaona hapa nikificha itakuwa. Kwa hiyo akiongea neno kama mchezaji mwenye muhusika mkuu, umeona bana, wewe nani utakayebisha? Ukibisha utakuwa na sababu yako. Kwa hiyo Kiss Football tumeshuka kweli, na yeye mwenyewe kakupa sababu ya game gani, kama mvomuuliza kwamba game ipi ilikuwa tafu, umeona bana. Hata Mudathir kama mngepata kumuuliza angekwambia zaidi ya hiyo. Umeona bana, kwa sababu yeye mwenyewe kama unakumbuka Mudathir aliwahi kuongea, kuna clip ilikuwa inatembea na alikuwa anasema hii game kama unakumbuka bwana fulani hivi. Japokuwa hizo za kiuchawi na nini zimehusishwa, lakini game ilikuwa tough. Lakini pia hata issue ya kuchoka kwa wachezaji nayo pia inaingia hapo. Lakini all in all tuko under performance this year, yeah.
Lakini pia unavyoangalia na wapinzani, maana wengine wanasema Young Africans imechoka, lakini wapinzani nao wako namna gani? Vipi?
Kama mkubwa kachoka basi wengine tepe tepe. Umeelewa bwana? Simba ukimwangalia ana muunganiko ambao unaona kabisa atakupa kitu kama sisi tulivyokuwa Young Africans. Kidogo ukiangalia Azam na Ibenge na form ambazo wako nazo na formation zake, kidogo unaweza ukasema hawa wana nani. Hata Black Stars ukiangalia bado yani, umeona bwana. Kwa hiyo ndio maana hata sisi hii ku drop kwetu bado hatupati ile yani competition ambayo unaona kabisa ikatuadhibu, tujue kabisa typical tumekosea. Kwa sababu sasa hivi ukiangalia kila mtu anatoa nafasi yake, tunakosea sehemu fulani, tunakosea kwa mwalimu, tunakosea kwa wachezaji, lakini tumepata krimu au kipimo cha timu kamili ambao madhubuti maybe ikatuadhibu gongo za maana, tungepata jibu, lakini ndo hakuna.
Kwa hiyo naona ungana na wale wanaosema Yanga inashindana na Yanga.
Exactly, kwa sababu hata mchezaji mngemuuliza, umeona bwana, mmeshuka kivipi? Ni performance yetu sisi tunavyocheza, sio Yanga ile. Wewe kumbe sheria moja au falsafa moja ambayo Yanga wengi na watu wengi waifahamu. Sisi tumechukua mpira wa South Africa. Kipindi kile tunamchukua CEO, unamkumbuka yule? Kutoka Simba yule. Unamkumbuka nani?
Kumbuka vizuri.
Ehe. Ndio yule alituletea ule mfumo na ulikliki since Nabi. Anaondoka Nabi, tunapata matatizo kwamba tutakuwaje? Umenielewa? Anakuja Gamondi, kaendeleza mfumo. Ndio yule kwa kwambia tunacheza tuna uhakika. Yaani sasa mpira usiangalie ukasikia bwana gongo 3 tayari, gongo 4 tayari. Yaani mpira tunacheza mpaka unashangaa Tanzania ndio tunacheza sasa hivi hivi. Alafu national team bado tunatia maji. Umeona? Sasa Yanga ile hakuna. Kwa hiyo lazima useme umeshuka. Na ingekuwa duniani hii hata kama Pedro anatupa kombe. Mifano ya nchi zingine unaweza kushangaa na kuliliza kwamba bana thank you.
Licha kupewa kombe.
Kwa sababu ule uhalisia wako una. Ndio unakuta sasa wengine wanasema tunatumia mkorosho na nini na nini. Hizo sababu unaweza kuzipokea sometime. Si umeona bwana? Kwa sababu Yanga misimu mitatu minne nyuma, mimi nimekaa na wana Simba wenye akili zao timamu, mwanangu.
Hii moto wa kuotea mbali. Lakini sasa hivi mtu ana clash. Na wewe unakubali kabisa anacho clash kwa sababu kinaonekana. Sijui umeelewa? Kinaonekana. Kwa hiyo bana, tuombe dua kwa sababu dirisha lishafungwa. Hizi injury ambazo tuko nazo, watu wakae timamu. Na hii support ya kocha, japokuwa mimi si afiki sana, ambaye tumepata kama assistant.
Hii kivipi Juma?
Kwa sababu mimi mwana michezo shehe, kitaalamu unapomleta assistant, kwa sababu coach kama coach, head coach, yeye ndo anafanya conclusion. Hao wengine wanatoa rai. Sasa rai huenda ipokee asipokee. Sijui unanielewa. Sasa kitendo cha kumleta pale, I don't think kwamba kina tija gani kwenye football kama unajua sheria. Umenielewa bana? Yeye assistant anakuja kumwamrisha kocha mkuu.
Yaani ujio wa Moallin pale benchi la ufundi kwako linakupa mashaka.
Makubwa sana. Maybe labda kama angekuwa head coach. Umeona bana?
Yaani angekuja kama kocha mkuu kwako ingekuwa sawa.
Japokuwa bado mimi kwa quality kwa Young Africa bado sioni. Umeona bana, kwa sababu nimemfuatilia sana. Lakini kumleta kuwa kama assistant haina afya.
Ina afya kivipi huku Young Africans kwenye barua yake ilikiri kwamba namna soka la mwalimu na soka la Young Africans tulilolizoea kuna utofauti kidogo. Ndio maana Moallin ameongezwa kwenye benchi la ufundi, pengine anaijua falsafa ya Young Africans, maana alikuwepo pale na anajua namna ya uchezaji wa Young Africans.
Sasa falsafa yetu tunayo. Ndio yale yaliyorudisha nyuma. Falsafa hatuna. Kwa hiyo kila kocha anapoingia na formation zake na upangaji wake. Umeona, umeelewa bwana? Huyu mwalimu kwa maana Pedro, yeye ndo head. Mourinho assistant. Anatoa rai tu. Wewe hata mimi ukinipa rai na nipokee niache. Akiacha shida bado ipo. Ndio mtakuja mtagombana, mtashangaa benchi la ufundi halikai sawa. Tulikuja kuona hiyo kwa Simba kati ya nani? Matola pamoja na si umeelewa? Ndio hiyo iko hivyo, umeona bana. Hana ile strong power ya say kwenye benchi la ufundi. Kwa hiyo sidhani kama tumetibu tatizo to the maximum zaidi ya kutupa kama morali, umeona bana, na kuombeana dua.
Wengine wanawaza ya kwamba labda Moallin amekuja kama kocha mkuu pale Young Africans huku Pedro akiwa ndiye msaidizi, ila wamegeuza wa mwisho wa kwanza, wa kwanza wa mwisho.
Sasa kwa hiyo tumeongopewa basi au tuseme nini?
Wanawaza hivyo, huenda yakawa kama ya Pantev kule Simba.
Zana, alafu zana ni dhambi, umeona bana. Lakini uhalisia tukubali uongozi umetuletea assistant, lakini kwa assistant haina mashiko. Yaani hatujakua tatizo pale kiuhalisia. Umeelewa?
Tarajie mabadiliko yoyote.
Matarajio tuyatarajie au tusitarajie, yaani tukae kati na kati. Kwa sababu kama tutakuwa tunacheza mfumo wa Pedro, kwa sababu Pedro anaogopa, mfumo wake ni wa kuogopa.
Yaani Pedro Muoga
Muoga. Kwa sababu mimi tulifanya kufanya kipindi nilishakwambia kuna klabu bingwa. Kuna game tulicheza na nani na Ahali. Nikakwambia hii Mayele ange nani amini Pacome angeanza, umeona bana, hata kwa shida yake ile ya bega asingeingia nani, asingeingia sabu. Yule mtu ana vitu vingi, anaweza kusababisha hatari, anaweza kascore. Unamuingiza sabu jioni. Game unatukosti. Alafu kaja kukujibu, kuna game ukamuingiza, kasababisha penalty. Unaikumbuka ile? Kwa hiyo unaona yaani kuna silaha zinashindwa kutumika, sio kwamba hauna. Umeona bwana? Zinashindwa kutumika. Kuna wachezaji leo wako benchi, hujui ni kiwango ni nini, hatujui.
na kuna majeruhi wengi.
Na kuna majeruhi wengi kwa sababu una overload vitu. Sasa yani football ya sasa hivi hata wewe unaiweza shehe wangu. Mimi nilikaa na mwanangu wa kwanza Manju. Nilipoona mpaka mtoto ananipangia kikosi nikaona hii ni hatari. Yaani mpaka mtoto anaujua mpira alafu mwalimu anakosea. Alafu ile makosa mpaka dakika 90 anakuja anatokea vile vile. Sasa wewe huoni kama ni tatizo hapo?
Professional lakini yule Juma.
Professional, kwani shehe watu wanaofanya analysis kuna waandishi wengi so ni maprofessional. Kuna mpira kuusomea, umeona bwana, na kuna mpira kwa sababu tunauangalia na tunani kila siku tunajua. Hata wanaobeti wengine wanapata hela. Mtu hata shule hana, lakini kwa sababu ana focus na kitu ambacho anakifahamu. Umeelewa bwana? Ndio maana leo hii kuna makocha wamecheza mpira, kuna makocha hawajacheza na wana mataji. Unasemaje? Kwa hiyo shehe, tuombe dua sana. Tuombe dua wachezaji wetu ambao wako nje warudi kwenye mfumo, umeona bwana? Wakae sawa. Na hizi formation mwalimu anazokuja nazo, mimi rai yangu kama Juma Mwamba apunguze uoga. Kuna game kabisa ya kulipua watu fulani, umeona hiyo aanze fulani, umeona bwana. Nabi alituaminisha Kibwana Shomari. Yaani mimi nikikaa naye mimi Shomari ni yuko humu unajua na height yangu.
Lakini aliwafanyia vitu Waarabu wenyewe waliblow. Kwa sababu gani? Unampa kijana nafasi, wewe unaweza, na kweli anaweza. Sasa kuna wachezaji wako benchi, unaona kabisa sababu huzijui, na wamefanya mambo makubwa. Hiyo Pedro anayo na huo uoga, umeona bana. Kwa hiyo kama vikitokana na hivyo, msimu ambao unakuja ambao ni kesho kutwa hapo, tunakaa vizuri mzee. Yeah.
Juma, tuhamie kwenye taarifa nyingine. Kwa upande wa Wizara ya Habari, Utamaduni, Sanaa na Michezo inayoongozwa na Mheshimiwa Paul Makonda kama waziri, amesema ya kwamba wana mipango ya kuanzisha ligi kuu ya wachezaji wa ndani. Kwa mawazo haya ya wizara yakizungumzwa na waziri wa mwenye dhamana, kwako una maoni gani kupitia hicho?
Ni rai nzuri, maoni mazuri, lakini japokuwa wamechelewa niweze kusema hivyo kwa sababu unaona hii hata kuyumba kwa national team, kwa sababu shirikisho pamoja na watu wake hawajaunga mfumo mzuri wa kutafuta maskauti. Umeona bana, hata kuwa na maassistant ambao hawajaajiriwa ndio wanaofanya wenzetu hata Afrika Magharibi, ukiachilia na academy. Kuna watu wanapiga mpira mtaani huko, unaweza ukasema huyu anaanzia ligi namba nani daraja la ngapi? Mfano kama Ndondo, vitu kama vile tungekuwa tuna vinani, tungepata krimu kubwa sana kuliko kuwalaumu sasa hivi akina Samatta, jua alishazama akina Msuva. Sio, umeelewa? Kwa hiyo niseme tumechelewa, lakini kadri unapojua tatizo ndio mwanzo wako. Kwa hiyo ni jambo zuri, ni jambo jema. Tumuunge mkono, lakini pia wakubali maoni na ushauri wa watu tofauti tofauti ambao wanajua football na watu wapo, kuliko unamwangalia tu mtu fulani kwamba kaongea huyu kaongea huyu. Umeona bwana, scouting zisambae za kutosha, cream za wachezaji zipo nyingi sana, nyingi sana ukizunguka huko. Umeona bwana. Kwa hiyo kuanzisha mashindano ya ndani, umeona bwana, italeta chachu na ni motisha kubwa sana, kwa sababu itakuwa ni ajira na vijana ambao wenye talent watafanya nani yao, kazi yao kama
Lakini hilo silishafanyika huko miaka ya nyuma, matokeo na hivi sasa na nyakati ni sawa.
shehe ujanja ujanja. Kuna Coca-Cola nini, watoto wa Coca-Cola kwa wapi ningekuuliza. Kuna vitu vinafanyika hapa, yani kama unavyojua harakati za mtu mweusi. Alianzishi jambo bila kuliharibu. Umenielewa bwana? Na tunaambiwaga, mimi mzee wangu aliniambia muogope sana msomi. Si umeelewa? Kuliko layman, mtu mweusi. Kwa sababu msomi anaweza yeye ndo akakudidimiza, awe mwanasheria awe daktari. Ukimwona mtu anaangalia anatangulia maslahi ya hela mbele, mtu mbaya sana huyo. Otherwise awe na nani ya pesa kuliko ubinadamu.
Maslahi ya pesa
Otherwise awe na imani ya Mungu. Ukimkuta mwanasheria jambo hili anaona kwamba aliko sawa, atakushauri vizuri. Daktari nani nani. Lakini wengi wamebaki hawajajua kwamba nifanye hivi nipate hivi. Sisi tuna mwenyekiti wetu pale, unamuona yule nani bwana Kabwea. Ana mwanae shia anapiga mpira japokuwa ni Simba. Alimpeleka Azam kipindi Azam nani Academy. Kaombwa rushwa 600,000.
ili kijana apokelewe.
Mtoto ana vitu, umeona bwana, ukimpata mpira hapo yani sio mchezo. Hasa unamuomba mtu 600,000. Yaani mnavyotangaza tofauti na ukienda na mtu physical. Sasa mambo kama haya hatuwezi kunani kukumove kwenye football. Urasimu ukizidi hatuwezi kumove. Kwa hiyo vitu kama hivi ni vya kuangalia kwa huu mfumo ambao Makonda ameunga. Awapate watu sahihi ambao wanaweza wanajua football na kuwashika watu kweli mikono. The way anavyokuja. Sio utangulize maslahi. Hapo tutafika kweli.
Shukrani sana Juma Mwamba.
Sana bana.